Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, kwa sasa ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, lakini vile vile nimeweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu. Uteuzi huu utaanza mwezi wa 10 tarehe 2. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia ndugu zetu wa Tanzania kwamba mnamo tarehe 26 mpaka tarehe 29 tutakuwa mkoani Arusha katika kuadhimisha siku ya moyo duniani katika viwanja vya hospitali ya Serian Arusha mjini. Tutakuwa tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo, hususa magonjwa ambayo yanawapata watoto wadogo na watu wazima. Na tutakuwa tunachunguza hasa magonjwa makubwa ambayo yanawasumbua sana wananchi, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya moyo kuchoka au tunaita heart failure. Vile vile tutachunguza umeme wa moyo. Watafanya uchunguzi kwa kuwafanyia vipimo vya echo, vipimo vya ECG, vipimo vya kucheki sukari, kucheki presha zao na vipimo vingine ambavyo vitahitaji uchunguzi mkubwa ambao baadhi ya wagonjwa hawa tutaweza kuwapeleka kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi mkubwa. Kama mnavyojua, serikali yetu ya awamu ya 6 imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye vifaa ya miundombinu pamoja na rasilimali watu, madaktari bingwa ambao wamebobea kabisa, ambao wameweza kufundishwa hapa nchini na sehemu mbalimbali, watakuwepo kule Arusha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Awamu ya 6 inataka kuwafikia wananchi sehemu mbalimbali, kwa sababu wengi wananchi hawa hawezi kuja Dar es Salaam kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo taasisi ya Jakaya Kikwete kwa kuanzia sasa itakuwa inaenda sehemu mbalimbali. Tumejipanga zaidi ya mikoa 15 tutakwenda kuwafuata wananchi pale walipo kwa kuwachunguza, lakini vile vile tutatoa mafunzo kwa madaktari waliopo kule ili hii huduma ya moyo iweze kuenea nchi nzima. Hivi karibuni tutakuwa Arusha, vile vile tuna mpango wa kwenda mkoani Geita katika hospitali ya Chato, na vile vile tutakwenda Mtwara na hospitali zingine tutazieleza hapo baadaye, ambazo tutakwenda kuwafikia wananchi ambao wana matatizo ya moyo, tuweze kuwapima na waweze kutoa utaalamu wetu. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwashauri wananchi ili kupunguza magonjwa haya ya moyo ambayo yanaenea kwa kasi sana, waweze kuzingatia yafuatayo: uvutaji wa sigara waweze kuacha kabisa, unywaji wa pombe uliokithiri wapunguze. Tunasisitiza sana ufanyaji wa mazoezi. Wataalamu wanashauri kabisa kama unaweza kutembea kila siku kwa dakika tu 30 mpaka ukatoka jasho, inatosha kabisa kulinda na magonjwa haya ya moyo. Kwa hiyo ninawahimiza sana wananchi. Vile vile kama mnavyoelewa kwamba serikali yetu sasa inakwenda kuhakikisha kwamba kila mwananchi atapata bima ya afya. Tunapenda kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana, wajiunge kwenye bima ya afya, kwa sababu magonjwa haya ya moyo ni magonjwa ambayo yana gharama sana. Magonjwa ya moyo kama magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo yagharimu karibu milioni 6 mpaka milioni 12 kwa mgonjwa mmoja ili kufanyiwa. Lakini utakapokuwa na bima ya afya itakusaidia sana, endapo inapotokea umepata haya magonjwa, basi unaweza kuyatibu. Naomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Mara itakapokuwa kwamba tunatakiwa wote tujiunge na bima ya afya, basi kila mtu akajiunge na bima ya afya. Asanteni sana.